Ya matokeo ya mahakama baada ya hukumu ya kesi ile namba 23. Na kweli ilipotolewa hukumu tarehe ile 18, wao mara moja wakaamua kuingia chama cha ACT, viongozi wa juu wale Maalim na wenzake. Lakini yaonekana maandalizi ya kuingia walikuwa wanayafanya kama vile nilivyosema mwezi Disemba. Siku ile anatangaza kujiunga Maalim, pia walishatoa agizo, na nasema walishatoa agizo kuwa bendera zote za chama cha wananchi CUF zipachuliwe kwa mara moja Unguja na Pemba. Waliokuwa wepesi wa kupachua bendera hizo wakapachua. Zikapachuliwa bendera Unguja na Pemba katika ofisi za matawi, katika ofisi za majimbo, katika ofisi za wilaya, wakapachua. Na katika kujihami Maalim na wenzake wakasema kuwa ati zile ofisi ni za wananchi, na madhali wananchi wamekubali kuwaunga mkono wao na hizo ofisi zinabadilika. Mimi nikacheka sana na bado naendelea kucheka. Hivi katika akili ya kawaida tu, wananchi gani hao ambao wataamua kwa mara moja kuzibadilisha ofisi za chama cha wananchi CUF kuwa ofisi za ACT? Lakini hapana, isipokuwa ule ni uvamizi. Kile kitendo cha kutoa amri ya kupachua bendera alichokuiagiza Maalim na wenzake, kile chenyewe kilikuwa ni uvunjaji wa sheria, kwa sababu sheria ya vyama vya siasa, nafikiri kama sikosei, ibara 253 au 258 inasema, kipengele cha 11 inasema kuwa mtu yoyote atakayedhihaki tu chama chingine, bendera ya chama chingine, ofisi ya chama chingine, ajue anatenda kosa la jinai ambalo hukumu yake ni kifungo cha miezi 6 au faini ya shilingi milioni 1 au vyote viwili kwa pamoja. Watu wakapewa amri ya kuvunja sheria, na wale walipofanya vile baada ya Maalim kujiunga na ACT, manake iliyofanya vile ni ACT kwa chama cha wananchi CUF. Sasa ziara sasa ilipofanywa, ilifanywa ziara wakati watu instantly and spontaneously Unguja na Pemba nzima kwa siku moja, kwa mara moja washapachua bendera, washachoma moto. Na walivyokuwa wana akili nyingi sana, walikuwa wakifanya matukio yale, walikuwa wakipiga picha na wakawa wanazirusha kwenye mitandao kuonesha wanachokifanya ni cha fahari sana. Sisi tukanyamaza kimya, kwa sababu tulijua vizuri kuwa dhamira ya vitendo vile maana yake ni kutaka kuvuruga amani ya nchi. Tulijua vizuri sana. Watu wa Maalim alikuwa anajua na wenzake kuwa ile amri waliowapa watu wafanye vile, maana yake wale watu hawakufanya tu ovyo ovyo, lazima walipewa amri, na ndio maana yake ikatekelezwa kwa pamoja. Sie tulijua walikuwa wanatafuta resistance ya baadhi ya wanakafu walikuwa hawataridhika na jambo lile, ili litokee vurugu, patokee uvunjaji wa amani, pengine watu wapigane, wauane, mwagike damu, watu wakimbie waende tena shimoni au waende pahali pengine watapokwenda wakimbizi, ili ionekane kuwa ni vurugu iliyosababishwa na chama cha wananchi CUF. Watu wa CUF alhamdulillah tukawatuliza sisi, wale walikuwa wanatupigia simu tukawaambia tulieni, tutafuata sheria wala hatutatumia nguvu kama wanazotumia wao. Wao wanazo nguvu, sisi hatuna. Sisi sheria ndio tunaona ina nguvu zaidi kuliko nguvu. Sasa nikwambieni tu, baada ya hapo tukakubaliana sasa tukusanye ushahidi. Tumekusanya ushahidi wote wa yote yaliyofanyika, majina ya watu waliofanya vitendo vya kufuta rangi za chama chetu. Nataka munisikilie vizuri. Tumekusanya ushahidi wote, watu wote waliofuta rangi za chama chetu katika maofisi, waliopachua bendera zetu wakachoma moto, waliopachika bendera za ACT isivyokuwa halali katika ofisi zetu. Ushahidi huo tumeukamilisha, na alhamdulillah jana tumefungua civil case namba 16 katika mahakama kuu ya Vuga ya 2019 jana. Sasa sheria itachukua mkondo wake. Aliyefanya kosa kama kuna mtu amethibitika kufanya kosa, wasije wakashangaa wale wanaomtii sana Maalim Seif wakavunja sheria wakajishtukia wanamalizia gerezani. Moto yao wanasema ni shusha tanga pandisha, lakini inawezekana sana shusha tanga pandisha tanga ikamalizia matanga. Ndio wasiwasi wangu.
Kitu cha pili ninachotaka kukwambieni ambacho ni cha kusikitisha sana ni kuwa kunafanyika fitna za ajabu sana. Wenzetu wameondoka katika siasa za kistaarabu, wameingia katika suala zima la kufanya fitna. Ati leo inazungumzwa kuwa wale ambao hawatapachua bendera, wale ambao wataendelea kuwa CUF, wao hawaungi mkono serikali ya mkataba, na kwa maana hiyo wanawataka Wazanzibari, wanaifanya Zanzibar na CCM kwa jumla ifikie lengo lake la kufanya serikali moja. Sasa hiyo serikali ya mkataba si ni ya mtu binafsi, mawazo yao si ya mtu binafsi, kwani mawazo yao ni ya chama. Chama hakijawa na sera ya serikali ya mkataba. Chama kimekwenda katika bunge la katiba kikisimamia mfumo wa serikali tatu, sio mfumo wa serikali ya mkataba. Sasa kama mawazo ya mtu yanahesabiwa leo kuwa ndio daraja ya kuvukia kufikia mafanikio, sisi hatukubali wazo hilo, kwa sababu sisi tunasimamia sera na misingi ya chama chetu. Na mimi nikwambieni tu kuwa ziara ya Maalim Pemba na Zitto sio ziara ya kujenga ACT, ni ziara ya Maalim kuwajulisha Wapemba kuwa anahama chama, sio ziara ya ACT. Zitto hawezi leo kama anavyosema kuwa kenda kuwakabidhi wanachama wa Zanzibari chama. Hapana, ziara inayofanyika pale ni Maalim kwenda kuambia wanachama wahame chama cha CUF na kwenda chama cha ACT, ndio kinachofanyika. Lakini hivi ninavyokuambieni kuna mabadiliko makubwa. Watu wanaokielewa chama chao hawakubali hata siku moja kuhama, na wanatupigia simu saa 24 wanataka kufungua matawi mapya. Sasa kama yale matawi yetu yale wao wanaona ni yao, sisi tunaheshimu. Sisi madhali tushakwenda kwenye mahakama, tunasubiri mahakama iamue. Sasa wao kama wanadhani kuwa hiyo ndiyo busara na yale kuyafanya makao maofisi yao yetu sisi kuwa ni ACT kwa kisingizio tu ati yale ni ya wananchi. Tena walikwenda mbali zaidi, wakasema vitu ambavyo si vya kweli, watu wazima. Nikwambieni tu kuwa ofisi hii ambayo tupo leo hapa tumeinunua kwa pesa za chama, na hii ni mali ya chama, tumeinunua kwa thamani ya shilingi milioni 150 miaka mingi iliyopita. Ofisi ya Mtendeni ambao ni makao makuu ya chama tumeinunua kwa shilingi milioni 83. Tuna ushahidi na tuna dokumenti za kila kitu. Ofisi ya Kilimahewa tumeinunua kwa aliyekuwa mwanachama mwenzetu Bwana Hatib Hassan ambaye sasa amerudi CCM kwa shilingi milioni 23. Ile ni ofisi yetu, ni mali yetu ya chama cha wananchi, na mali nyingine nyingi. Tuna viwanja tulivyovinunua vilivyokuwa vya wajumbe wa baraza la wawakilishi waliopewa na serikali wakatuuzia viwanja saba kule Unguja, tumevinunua kwa milioni 28. Tumenunua kiwanja kimoja Bungi kilichokuwa cha Mheshimiwa Masudi kwa shilingi milioni 21. Vitu hivi usajili, taarifa zake ziko kwa msajili wa vyama mpaka ripoti ya mwisho tuliyopeleka 2015. Sasa ninaposikia mtu leo mimi anasimama anasema tena mtu mzima na akili yake kuwa ati zile zilizokuwa ni ofisi, na hata kama mtu awe ametoa ofisi yake kweli amekipa chama cha CUF kufungua ofisi, utaratibu ndio ule wa kwenda ukapachua bendera ukapachika bendera ya ACT, utaratibu wenyewe ndio ule. Si unafuata taratibu? Hata kama ni nyumba yako unasema okay, mimi kuanzia sasa lazima nifuate taratibu, niibadilishe ofisi hii kuingia kuwa ofisi ya ACT. Wao kama walikuwa wana haraka ya kuingia kwenye chama cha ACT ambao ni haki yao, ACT na baadhi ya ofisi zake Pemba wangekwenda wakapanga misongo pale, wakarudisha kadi za CUF, wakaingia ACT, ndio ulikuwa utaratibu. Lakini wanafanya vitu vya kuvunja sheria. Na mimi niwaambie Wazanzibari wenzangu kuwa tabia hii ya kudhania kuwa mtu ndiyo chama, chama si, ni hatari. Chama ni taasisi. Walipokuwa wanakwenda kupachua bendera ya Kilimahewa, ofisi yetu ya Kilimahewa Zanzibar, watu walisema pale msipachue bendera. Bwana Salim Bimani akawaambia hili ni agizo la katibu mkuu. Sijui alikuwa ni katibu mkuu yupi, kwa sababu katibu mkuu Maalim Seif alikuwa ashafukuzwa wanachama kwenye mkutano mkuu toka tulipomaliza mkutano mkuu siku ya Ijumaa tarehe 16, si ndio? Alishafukuzwa wanachama. Sasa hiyo tarehe 18, tarehe 19 alipokwenda Salim Bimani kusema kuwa hii ni agizo la katibu mkuu, katibu mkuu yupi? Wa chama kipi? Maanake hatujasikia kwa Maalim amekuwa katibu mkuu wa chama cha ACT, hatujasikia. Na chama cha wananchi CUF alishafukuzwa. Sasa hivi ni vitendo vya kuvunja sheria, lakini wale wote waliohusika na vitendo hivi tunawafungulia mashtaka mtu binafsi mwenyewe.
Ili aliye hodari atakwenda jibu mahakamani. Ile kesi ni civil case, lakini iko pana sana. Na katika civil case ile pia tumeambiwa kuwa ndani ya civil case ile kuna watu ambao pia tunaweza tukawafungulia criminal case.